Umpende, alafu anaweka tahadhari. Yaani kwamba usiende moja kwa moja ukazama moja atakufyeka. Jamani, wokovu na raha ya ajabu. Mungu anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini Yeremia 9 mstari ule wa 4 anasema tujihadhari na majirani, kwa sababu wataondoka nyumba hadi nyumba wakipeleka umbea. Watakuharibia hali ya hewa kwenye mtaa wako. Ndio maana hata mtaani kwako kaa kwa akili. Yaani usiwe karibu naye sana wala usiwe mbali naye sana, uko neutral. Uko nini? Yaani usomeki. Muda mwingine network wanaziona, muda mwingine hawazioni. Lakini tuko pamoja jamani. Maisha yanakwenda. Hiyo ni akili ya wokovu. Akili ya wokovu inakaa katikati. Mbona sijakuona siku hii? Nilikuwepo. Mnaendeleaje? Safi. Muda mwingine unachekacheka, huyu ameondoka. Jihadhari. Watu waliookoka hapa. Biblia inasema jihadhari na wanadamu. Sasa basi, tunamshukuru Mungu kwa sababu kuna mambo ameyatenda. Mungu katenda mambo mengi sana. Nimesema kwamba binadamu ni wabishi hapo wanajeuri. Kanisani hapo Mungu amewatendea watu mambo mengi sana. Lakini watu wakitendewa, tunakutana kwenye gari. Tupande siku hizi uko wapi? Ah, ndio. Hata kwenye simu hapatikani. Kashachukua muujiza wako wewe. Bwana ongea na mama meza akasema inabidi tuombe maombi sasa wabarikiwe watoto wetu wa hapa hapa. Mtu anakuja tu kuombewa watu wanapata muujiza hapo pia. Hatujui hata kama anaenda wapi. Sio ni vizuri? Mimi nawaombea watu wanabarikiwa hapa wengi. Wengi. Nimtaje kwa mema baba mmoja, sio kama yule sio kama kaja. Na baba mmoja nilimwombea hapa juzi juzi kutoka Kiluvya. Nimuinua hapa siku ile. Si ndio? Yaani amekaa muda mwingi kutoka Kiluvya kazi hakuna. Nimempiga pawa tukapata kazi ya 700,000 hapo. Lakini kwenye simu hapa ukipiga hapo sema amen. Binadamu majeuri. Unanielewa vizuri? Binadamu nini? Ndio maana Mungu atupe moyo wa nyama. Ndio maana hata kanisani ukiona janaume linaomba au inalia, ujue kama mke wake yupo mwambie una chombo hicho. Lakini ukiona wenzako wanaomba wanabubujika, lenyewe linafanya hivi. Ah, huyu mama kaa nyumbani na kazi. Alitoa hata machozi. Lakini ukiona janaume kweli mmezama rohoni na lenyewe makamasi ametoka hadi huko. Ah, huyu mtoto alipata chombo. Alipata nini? Binadamu jeuri haijawahi kutokea. Mnanielewa kanisa la Mungu? Amen. Hamjanielewa vizuri. Siku moja kuna mama mmoja hajaokoka. Amekatwa miguu. Tazama huku mbele, acha wahudumu waendelee na kazi. Amekatwa nini? Yote miwili, amebakia kipisi cha huku. Lakini jirani akimsalimia, achana na mimi bwana. Sio unanielewa? Mimi najiuliza huyu mtu hata mguu mmoja hana. Lakini ukimsalimia, habari sasa, ah, nenda huko. Unasema jamani, si binadamu, ndio maana Mungu akiangalia ni majeuri kweli kweli. Haleluya. Amen. Kimebaki kipisi bila kwambia. Mimi kwa macho yangu nimeona amebakia nini? Kipisi. Yaani mara ya kwanza amekatika mguu wa kwanza. Mara ya pili akamaliza na mwingine. Kwa hiyo amebakia tu kipisi na amekatia huko. Sasa kimebakia kipisi. Maana sasa nenda bwana, achana na mimi. Nikamwambia mama, nikasema huyu bwana sasa tumsalimu, achana na mimi, nenda huko. Unajiuliza jamani, mtu amebakia nusu lakini bado mkorofi. Binadamu ni majeuri, ni majeuri sana. Mungu atusaidie sana. Amen. Ndio maana ukisoma kwenye maandiko Biblia inasema Mungu atoe moyo wa jiwe, aweke moyo wa nini? Mungu akiweka moyo wa nyama, yaani hauna shida kabisa. Uwe jibaba umenyoa ile ndevu, anasema una mandevu hadi humu, utakuta tunalia makamasi, machozi, watu watawa, yaani upo kama vile mwanamke unalia. Maana Bwana akatoa moyo wa nini? Wa jiwe.
Lakini mtu mwenye moyo wa jiwe, hata mungejaa Roho Mtakatifu kanisa zima macho tu. Mungu akusaidie na Mungu anisaidie.
Amen.
Kitabu kile kitakatifu cha Zaburi tumesoma hapo, kimesema nitamshukuru Mungu kwa kuwa amefanyaje? Kwa kuwa amenijibu. Watu wengi wamejibiwa majibu mengi sana sana, tena kwa kupitia maombi haya hapa hapa kwa mchungaji wenu. Lakini kwa sababu bado tuna mahitaji mengi wanadamu, na kukumbusha leo, kumbuka kwanza aliyokufanyia Mungu. Tumshukuru kwa haya ili mwaka huo Jumapili ya mwaka unaokuja tuanze upya na Mungu aanze kutenda mambo mazuri kwako.